Dada Debora, karibu.
Nashukuru.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Nimetokea Tanga, wilaya ya Muheza.
Muheza
First time nimewapata kwenye Facebook.
Kwenye Facebook.
Nikiwa nimemaliza shughuli zangu wa tabia ya kupita pita.
Okay.
Kwa nikaona na kufahamu.
Unanifahamu eh?
Kufahamu na kufahamu. Lakini nikasema sije kuwa ni wale watu wanao hack account za watu. Maana sasa hivi wako ni wengi.
Ah, yeah, true. Kabisa.
Unakuta mtu anatangaziwa bonge la biashara, alafu kumbe yuko zake nyumbani analea watoto wake.
Kabisa.
Nikapata wasiwasi, lakini kwa sababu kitu kimoja kilikuwa kichwani kwangu. Nimemaliza chuo. Lakini Yeah, mimi nimemaliza chuo cha mipango na maendeleo.
Umemaliza chuo? Chuo gani? Wow, wapi?
IRDP Mwanza. Ndio nimemaliza diploma.
Wow.
Nimefanya some interviews lakini hazikufanikiwa. Baba yangu, nakumbuka kitu kilichoniuma roho, nilimwombaga baba mtaji. Baba, naomba mtaji, mimi napenda sana kufanya biashara. Napenda sana kufanya biashara. Baba, naomba mtaji. Baba akaniambia, kaa nyumbani, unakula, unakunywa, unavaa, unaoga, unalala, each and everything unafanya kwangu na haujawahi kulalamika kwamba umekosa kitu kwa wakati. Babangu hataki tufanye kazi yani kiolela holela. So nikasema sawa, lakini siku nimemwambia nimeapply kazi serikalini wilaya ya Longido, nakumbuka. Baba akanihesabia hela 170,000. Nikaenda kufanya ile interview, nikiwa njiani nikasema yani hii 170,000 naenda kuitumbukiza kwa sehemu ambayo sielewi nitapata au ni Lakini kama ningeipata hii ya kufanyia mtaji, mbona ningesogea?
au sipati.
Kwa sababu experience ninayo kwenye kazi ambayo naipenda.
Unapenda kazi gani?
Mimi napenda masuala ya stylish.
Okay.
Nywele tu.
Okay.
Na deal na natural hair.
Wow.
Sasa baba, nikafikiria nikasema kuna haja ya kuwa na cha kwangu kwa sababu hata cha mzazi pia hakitonifaa. Yeye mwenyewe ametafuta kwa ajili ya familia yake, mimi natakiwa kutafuta kwa ajili ya familia yangu. From there on nikaenda kufanya interview. Nilivyorudi michakato nyumbani nini, ukifanya hichi, kazi zinatangazwa, sijui wanadili na mambo ya serikali, hawajui kwamba watu wengi wamemaliza vyuo, watu wengi wanasubiri serikali nayo iseme. Yaani kila mtu anasubiri serikali inasema lini. So nikaona siku moja mama akaniambia apply, nikamwambia si apply tena.
Umechoka.
Nimechoka kwa sababu application nyingi nafanya lakini hamna matokeo mazuri.
Hamna majibu, hamna matokeo.
Au nenda kwenye interview, ni ilikuwa ya Tanga mjini, nikamwambia siendi, sitoenda. Kiukweli sitoenda. Akaniambia wewe ni kiburi. Sasa pale tukaanza kupigwa kisaikolojia. Psychological torture ni kali kuliko ile ya kupigwa. Bora mtu akupige kibao, umeelewa kabisa umepigwa, kuliko anakupiga kisaikolojia.
Now you are talking. Hebu niambie hiyo saikolojia torture ni nini? Na inatoka kwa nani?
Mimi mamangu ni mtu wa pwani, amekulia pwani. Ni Mpare lakini yeye amekulia pwani.
Pare wa pwani.
Kwa hiyo ana ule zile michemiche za Kipare, alafu plus ule Utanga.
Amemix Utanga sasa.
Akiingia akitoka. Akiingia akitoka. Pale nyumbani tuna kuku. Some day nikamwambia mama nataka nijaribu kufuga kuku. Akaniambia chukua, sijui utaweka wapi. Sijui nitaweka wapi afu sina nyumba. Sio kwangu. Nikasema kuna mtu anapenda kuniambia Debora, ondoka, ondoka hapo, sio kwenu. Hapo ni kwa watu. Kwa hiyo nikajifunza kweli hapa ni kwa watu, si kwangu, natakiwa kutafuta cha kwangu. Lakini natakiwa kutafuta cha kwangu, baba hataki nifanye kazi. Akili ikaanza. Sasa nilivyoona ile tangazo, wewe ni mtu unaaminika. Dada yangu mimi ni mtu wa social media. Yaani yeye every time yuko hapa.
Okay.
Sasa nikaanza kumtumia dada. Nikamwambia dada, unaona ile tangazo? Wadada Center. Nikamwelezea vizuri uongo na kweli pale, ili nikianza kumtoa dada pale, najua kwa mama wao wanaelewana sana na mama. Kwa mama itakuwa rahisi. Sasa wewe unaenda kama nani? Nikamwambia sasa hapo si umesoma kuna malezi? Nikasema tena kulea watoto. Wewe unajua kulea watoto? Nikamwambia siku zote nahangaishana na mwanangu sijui kulea watoto. Akasema sio mbaya, mwambie mama. Nikamwambia mama. Mama nikamwambia nimepata kazi Dar es Salaam. Sikumwambia naenda kutafuta kazi.
Mm-mm.
Nimepata kazi Dar es Salaam. Ni 1 2 3 4 5. Akaniambia ongea na baba.
Ulimwambia ni kazi za ndani?
Niseme ni nyimwe. Niseme ni nyimwe.
Jamani, yani kwa nini lakini watu wasibadilishe mindset? Wadada wengi wanakuja hapa.
Yani itabidi tulitafutie jina lingine sasa ya kuliweka ili watu akili sijui sasa igonge kwenye kampuni gani sasa. Nikamwelezea mama akasema mwambie babako. Mamangu sio mtu wa kudili sana na mambo. Yeye ana shughuli zake, mwambie babako. Mimi napenda sana kuongea na babangu usiku sana ambapo watu hawasikii. Nikakaa kitako na baba, ilikuwa ni saa 5 usiku. Nikamwambia baba, hapa sio kwangu, ni kwako. Akasema yeye na kila kitu ni changu.
Baba huyo kabila gani?
Babangu ni Mpare, mimi ni Mpare pia.
Okay. Wamehamia Tanga. Okay.
Na kila kitu ni changu na nyewe wenyewe ni wangu.
Ni wangu. Baba kipare huyo.
Hata ukiweka hela akizikuta ni zake. Nikasema hapa naanza kujichanganya sasa.
Kwa sababu wewe ni wa kwake.
Nikamwambia natakiwa kuondoka nyumbani. Ondoka, ushatimiza miaka 18, ondoka.
Akakwambia
Ondoka. Sheria nyumbani kwetu ukijisikia kuondoka ondoka. Lakini utaondokaje? Yaani lazima ulete mlolongo kwamba naondoka naenda sehemu fulani kwa ajili ya jambo fulani.
fulani. Okay.
Kuondoka sio shida. Ila utaondokaje? Na hicho ndio changamoto pia nahisi kwa watu wengi. Kwa hiyo nikamwambia nahitaji kufanya kazi. Na kama nahitaji kufanya kazi, niliwahi kusema kwamba nahitaji kufanya kazi ya ndani kwa mama. Mama akaniambia, Debora mwanangu, wewe anzia umeanza chekechea. Mimi nimeanza maisha hivi. Nafatwa, napelekwa shule, narudishwa. Sijawahi kukushuhudia wewe, yani unatamani na mimi Nikamwambia hapana, nina mikiki mikiki ya hela, biashara, lakini sijui kazi za nyumbani.
Mikiki mikiki.
Nikishafanya asubuhi, hizo zingine za kwenu. Kwa hiyo akasema hautoweza. Kila wakati alikuwa ananikatisha tamaa.
Mama.
Mama, hautoweza. Hizo kazi hautoweza. Hapa kwenyewe nikikusema unalia, hautoweza.
Anajua hajamlea mtoto wake.
Nikasema sawa, nikawa najitahidi, nikaanza kuweka alarm simu, maana kuamka kwangu ilikuwa ni saa 2. Nikaanza kuweka alarm simu ya saa 11. Kwa hiyo saa 11 ile tukimaliza ibada, sirudi tena kulala. Nafanya usafi, nafanya mpaka nikawa nazoea. Hivi dada alipokuja kujifungua, mtoto saa nyingine analia, ubembeleze mtoto, upike uji wa mzazi, ufanye hichi. Kwa nikawa nazoea taratibu. So nikasema mbona naweza? Ila ili nitoke nyumbani sitaki kusema kama naenda kufanya hii kazi. Kwa hiyo nikamwambia mama naenda kulea watoto. Na kwa sababu ananijua napenda sana watoto.
Watoto, okay.
Akasema sawa, kale, kale, lakini hakikisha wewe unafuata malengo yako. Nikamwambia sawa, nikaondoka siku ya Ijumaa, baba akanipa nauli, nakumbuka ni nauli tu. Akanipa nauli.
Ya kuja Dar. Okay.
Nauli tu peke yake. Yeye anajua sijaifika Dar, lakini nazurura huko. Nikamwambia sawa. Nikachukua nauli, nikaenda Mbezi kwanza, nikafikia kwa jirani. Nyumbani kwetu kuna jirani ameolewa huko, nikamfikishia mtoto wake alikuwa anataka aende likizo. Nikamfikishia mtoto wake. Na Jumamosi yake nikaenda kanisani. Wakati niko kanisani, akili inagonga. Debora, una uhakika unachoenda kukifanya? Nakumbuka ile saa aliyefanya yale mahubiri akasema kama unahisi kuna kitu hakiko sawa, nieleze Mungu, yeye ataweka sawa. Nikamwambia Mungu, kwa sababu nimejizatiti nataka kufanya kitu, hebu nionyeshe njia. Sababu mara kwa mara ni mtu wa kukatishwa tamaa alafu nakubali kukata tamaa. Hebu sasa ili liishe, yani hapo palipofika 21 years sio midogo ya kukaa nyumbani. Nikasema liishe. Jumamosi ile ile jioni nikatoka Mbezi nikafika hapa, nikafika getini.
Oh.
Yaani sikutaka hata kukaa kwa watu.
Okay.
Nimefika getini pale nikapiga simu. Simu zikawa busy sana. Nikasema Debora umeingia kwenye mambo sio.
Yeah.
Lakini saa najiuliza hivyo, saa hiyo hiyo simu inaingia. Umefika? Ndiyo nimefika. Nikafika nikapokelewa vizuri. Na nashukuru Mungu kwa sababu nilihisi nitakuta watu wakubwa, mimi Huwa naogopa kimo cha mtu. Sasa ni mtu aliyenipokea nikahisi tunaweza tukaongea vizuri tu tukaelewana, na akanielewesha vizuri. Yeah. Mama yangu alikuwa alivyopigiwa simu, utakuwa mdhamini. Mdhamini wa nini? Nielezeeni. Sasa hapo kwenye kueleza nikamwambia dada usimueleze chochote, atanipigia simu. Sasa kwenye hapo sasa mateso ya kisaikolojia yakaanza tena hapo. Mbona huyu hataki kunielezea? Nikamwambia huyu ni mtu wa ofisi, yeye amekupigia kukupa taarifa. Akasema sawa, haina shida. Wakati ambapo nakuwa busy na kazi huwa nafungia simu kwenye pochi. Kwa hiyo nikakuta missed call zake 18.
Mama.
Mama. Nikashtuka, kumpigia siwezi. Missed call 18 ulikuwa wapi? Nikakutana na message akaniambia nakutumia nauli. Asubuhi urudi. Nikasema nitamblock. Ni mama yangu, nitamblock. Ya, mimi nafanyaga maamuzi ili tufike mahali, kwa sababu najua kama hamna ugumu hamna kufanikiwa. Nikampigia simu dada, alikuwa na mama. Nikamwambia mwambie mama kama atanipigia simu kuniambia negative basi nitamblock. Tukae huru kwa wakati. Alafu mimi ni mtu mzima, nimekuja huku, nimekuja katika utafutaji. Mama dadangu kumbe ameweka loudspeaker, mama anasikia. Kesho yake ile Jumatatu ni dada akanitumia message, niko na mama, mpigie. Nikampigia, vipi hali? Safi, kwema kwema. Ehe, hayo mambo huko. Yaani ni kama Mungu amebadilisha mindset ya mtu. Sasa hauzungumzii tena umeenda kufanya nini, umeenda hayo mambo huko ulofuatilia. Nikamwambia mambo yako sawa. Unalala wapi? Unakaa wapi? Unakula wapi? Nikamwambia nakula na nakunywa, nalala hapa. Ni ikabidi sasa nianze kumfafanulia sasa upya, kwa sababu hapo tayari ameshapunguza hasira. Nikamwambia hapa ni nyumbani, ni kituo lakini pia ni nyumbani kwa Joyce Kiria. Kwa alivyosikia nyumbani akasema kumbe kwa mnaishi naye. Lengo lake ni kujua kuna mtu mzima yuko. Isije kuwa mtoto anaye. Nikamwambia ndio. Mnaishi naye au ndo unanidanganya? Nikamwambia hapana, tunaishi naye hapo, ina familia yake. Akasema basi sawa, pambana, kwa sababu umeamua kupambana, pambana. Nikamwambia sawa, nashukuru. Maana jana yake nilimtumia message ndefu, kama utaendelea kunifikiria negative basi nifikirie tu, lakini wewe ni kuniombea mimi nifanikiwe, kwa sababu mimi si kitu kama wewe utalalamika. Akanielewa. Na namshukuru Mungu kwa sababu kadiri tunavyokaa kwenye mafunzo, angalau yale mawazo negative, unajua mtu aliyepitia manyanyaso ya kihisia anakuwa na mzigo mzito kuliko yule ambaye bora angepigwa yakaisha. Kwa nikamshukuru Mungu kwa sababu kadiri ninavyokutana na watu, nakutana na watu tofauti tofauti, huyu anakuelezea changamoto yake, unasema kumbe la kwangu ni dogo. Huyu anakuelezea hivi, unakutana na mtu mzima pia amekuja, mimi ni nani nisije? Kwa hiyo Mungu akazidi kunitia moyo kwamba naweza kufanya, naweza kufanya kitu cha kwangu mwenyewe kikaonekana. Yeah, nashukuru Mungu na nashukuru Mungu kwa ajili ya semina zinazoendelea, na natumaini zitaboreshwa zaidi zaidi zaidi, maana tutafanya kazi lakini wanawake wengine hawajui kusave hela, hawajui nidhamu ya pesa, hawajui how to invest. So namshukuru Mungu kwa sababu kadiri kituo kinavyozidi kuendelea, Mungu anapanulia njozi.
Yeah. Asante sana kwa kushare story yako ambayo kwa kweli ni story ambayo inagusa wadada wengi. Kuna wasichana wengi wamemaliza, wamesomeshwa vizuri na wazazi na wamerudi majumbani hawana ajira, lakini kwa sababu ya culture yetu, mila zetu na desturi, wazazi walizoea kuwatoa watoto wa kike wanapoolewa. Kwa hiyo pale wewe ungeleta mume ukasema jamani mimi naolewa, wazazi wangekuwa hey,
Ilifika hatua mpaka unaambiwa bora uolewe.
Si unaona? Kumbe nimesema kitu ambacho ehe.
Sasa niolewe.
Kwa sababu hicho ndio kitu tu wazazi wanachokijua, especially kwa wazazi wetu wa Tanzania ambao walikuzwa wanawake wao wanaonekana kama ndoa ndio mafanikio.
Mm.
Umeona, wamesahau na sasa hivi wanashindwa kuangalia namna gani wanawake wanateseka na kunyanyasika kwenye ndoa, hasa wale ambao ni tegemezi.
Ndio.
Yaani wazazi bado hawajabadilisha hiyo mitazamo. Kwa hiyo mtoto wa kike anapoaga nyumbani anaenda kujitafutia, na especially kama anaenda kwenye hizi kazi za kawaida na pengine alikuwa amesomeshwa mpaka chuo, mzazi anaona kama amepoteza, yani ada yangu nilipoteza bure, sasa unaendaje kwenye hizo kazi?
Za kawaida ya.
Kwa hiyo kuna wasichana wengi wamekwama kwa sababu wazazi hawawapi ushirikiano.
Yeah.
Sasa labda mimi niwaambie tu kwamba wao wanakosea, kwa sababu wazazi wengi wanachosahau ni kwamba wao walihaso pia.
Mm.
Unajua mzazi sasa hivi kwa sababu ana gari ameshajenga, alafu mtoto wake kamsomesha kwenye hizi shule za anachukuliwa na gari, anarudishwa na gari, anasahau kwamba yeye pia alihaso kutafuta.
Mm.
Na lazima mtoto kama unataka kweli kumjenga, kuna namna unatakiwa umwachie ili na yeye aende akajifunze.
Mm.
Kama mtoto umemjengea maadili mazuri, anajua kipi kizuri, kipi kibaya.
Mm. Kipi kibaya?
Kuna vingine atakavyoamua kufanya ni sawa na wanasema mtoto akililia wembe unampa mkate ili aweze kuona maumivu yake.
Mkate.
Kwa hiyo kikubwa, na mimi naambia wasichana kwamba unapokuwa kweli unajitambua na unajua kitu ambacho unakitafuta, unatakiwa uwaaminishe wazazi wako kwamba mimi sio mtoto tena, mimi tayari nimekuwa, nashukuru wazazi wangu mmenisomesha, lakini kule ninakokwenda mimi na uhakika na kitu gani naenda kufanya, kwa sababu nitakapoendelea kushikiliwa hapa nyumbani, mwisho nitawaletea mimba.
Yeah. Mm. Yeah.
Kuna watoto tu wasichana wengine hatoki nyumbani, mtoto yuko nyumbani siku zote, lakini mara ana mimba.
Alafu hatoki nyumbani, mimba ya nani? Ya baba. Eh.
Sasa kipi bora?
Eh.
Atoke aende akafanye kazi kama hivi sasa hivi. Dunia ya zamani na ya leo ni tofauti.
Mm.
Watoto wanaona fursa kama hizi, kuna Wadada Center, kuna mtu anayemwamini kama ulivyosema, mama yako ananijua, kwa alivyoona ni nyumbani kwangu, mnafikia kwangu, akapata amani, si ndio?
Mm. Yeah, akapumzika. Yeah.
Kwa hiyo sasa ni tofauti na zamani ambako labda mtoto tu alikuwa hujui anaenda wapi.
Mm.
Uzuri kwamba sisi tumejiestablish tu, tuko kwenye mitandao yote, kwenye TV tupo. Yule dada mwingine hapa akasema akatuona Channel 10, tuko kwenye mitandao.
Mm.
Na mimi ni mtu ambaye nimetengeneza brand muda mrefu.
Mm.
Mambo yangu sio yani sifa yangu mimi ni mtu ambaye napambania haki za wanawake. Sasa hau kama wewe tena uje kwa mtu anayepambania haki za wanawake afu tena labda akakuuze au akakuabuse, ni vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo wazazi, nafikiri nimependa sana historia yako sana sana sana, kwa sababu kuna wasichana wengi wanapitia hiyo changamoto. Wengi wakijaga hapa ukiwauliza, nakwambia ilikuwa ni ngumu sana kutoka nyumbani na kusema naenda Wadada Center kufanya kazi.
Mm. Yep.
Umeona, wakati watu wanatoka hapa wanaenda Ulaya, wanaenda kufanya kazi za care, wanaenda kutawaza wazungu, si ndio?
Mm.
Sasa kwa sababu ni mzungu ndio inaonekana ni kazi ya maana, au kwa sababu kaenda Ulaya akapata ndege.
Ndio.
Yaani unaenda kupanda ndege, unaenda kutawaza mavi ya wazungu kule, wanaona ni sawa, lakini hapa unaenda kuhudumia mtoto mdogo, si ndio?
Mm.
Kuhudumia mtoto mdogo inakuwaje ni kazi mbaya? Kazi ni hizo hizo za care. Dunia nzima, mfumo wa watu kuanza maisha, hizi kazi za chini hazikwepeki. Na hata hao wazazi wanaokataa nao walianza hapo. Nataka nikuhakikishie, hakuna mzazi aliyeanzia tu juu.
Yeah.
Naye kahaso, inawezekana kalala kwenye vituo vya mabasi huko, kalala barabarani katika kutafuta.
Mm.
Sasa leo hii amejipata, asisahau kwamba na yeye alianzia pale ambapo mtoto wake leo anataka kuanzia. Wazazi wachache wajanja wanawaruhusu watoto.
Na kitu kingine wazazi ambacho wanahofia ni malezi aliyomlea mtoto. Tayari umemlea mtoto hivi kimaandazi maandazi, unajiuliza huyu kweli ataweza?
Sasa utakaa naye mpaka lini? Kwa hiyo wewe unaogopa leo hii ukiwa unaona, si bora hata kama atapata changamoto unaona.
Ataweza
Wewe unataka ukishakufa umefumba macho ndio mtoto aanze sasa kuanza kwenda kuparangana.
kuhangaika. Mm.
Unatakiwa umwache sasa hivi apambane. Kwa hiyo umesema vizuri, tunawalea watoto vibaya, tunaogopa kuwaachia.
Mm. Mm.
Hapana, inabidi umfundishe mtoto. Unabidi, kuna wakati inabidi umwache aende ajifunze.
Yeah.
Kama mimi hapa mtoto wangu huyo wa kwanza nimemwambia sekondari unaanza kupanda daladala. Kuanzia shule ya msingi kote alikuwa anapelekwa na basi, lakini this time ajue daladala zinapandwaje.
Mm.
Nikamwambia form 1 daladala mzee. Nyuki kule chukua basi nenda shule, rudi nyumbani tuone inakuwaje. Lazima mtoto aanze kujifunza, kwa sababu mimi nimetoka kwetu nikiwa na miaka 15 Moshi, nimekuja huku kufanya kazi za ndani, yani hasina baba, sina mama. Kwa hiyo ilikuwa ni mimi kuweza kujilinda. Na hapo nataka niseme kilichonisaidia sana ni maamuzi yangu ya kuokoka. Nafikiri nikisema kuokoka mnajua.
Unapokuwa mlokole, ndugu yangu, mambo ya wanaume unaweka mbali, kama ni mlokole wa kweli. Yaani kijana nikwambia habari yako ni pepo, unakemea, unakimbia mbali sana mpaka utavunjika. Hicho kilinisaidia mno. Labda ningekuwa nishazalishwa zamani sana huko na mambo yameharibika na nimevurugikiwa, lakini kitendo cha kwenda kuwa chini ya mbawa za Mungu kilinisaidia sana sana sana.
Yeah.
Yaani hicho sijutii. Of course mambo yanakuja baadaye, kama kijana unadondoka, unasimama, hiyo ipo. Lakini mimi msingi wangu mkubwa siku zote namshukuru Mungu, amenisaidia hata sasa bado anani, yeah. Kwa hiyo na hilo nasema hivyo kwamba Mungu, ukiwa na Mungu unatoboa. Si unanielewa?
Yeah.
Ukiwa na Mungu unatoboa kabisa.
Unatoka.
Nataka yani hiyo nawaambia by experience. Mimi nisingefika hapa. Kuna mambo ni mengi sana nimeweza kuyakwepa kwa sababu nilijiweka upande wa Mungu. Kwa hiyo jitahidi, ukiweza kumweka Mungu kwenye maisha yako, yani utaishi afu huna stress. Kuna watu wana stress na dunia. Dunia hii huwezi, yani huwezi kushindana nayo.
Kabisa.
Lakini mimi nina amani tele. Sina chochote ninachokitamani cha mtu yoyote. Mimi namwamini Mungu wangu kwa hatua ninazoenda hizo hizo ndogo ndogo, naziamini na nina amani. Si unanielewa?
Ndiyo.
Lakini kama huna Mungu utatamani maisha ya kila mtu, alafu ni maisha mabaya sana, stress. Imagine unatamani kitu ambacho huna uwezo nacho, alafu naamini labda ngoja nitumie njia hii, unaenda kwenye hiyo njia ndio unapigwa kipigo kikubwa sana, unashangaa umepata huko matatizo makubwa na kile ulichofikiria utapata hujapata. Bora unaanza tena, bora ningebaki kama nilivyokuwa. Yaani mambo yanakuwa ni ovyo. Ndio mnajua wasichana, si mnajua? Ndio maisha yetu tuliolelewa nayo. Kwa hiyo dada Debora, sasa unatafuta mtaji gani kwa kumalizia?
Yeah, kitu cha kwanza kando ya mtaji, kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nakitafuta ni upeo wa ziada kando ya nyumbani. Ukikaa sehemu moja akili nayo inajifunga. Upeo wa ziada kando ya nyumbani unakutengenezea hata ukipata 5,000 utaifanyia kitu. Lakini kama nimefungwa nyumbani, hata nikipewa milioni 10, at the end of the day sina pesa na sijafanya chochote. Kwa hiyo namshukuru Mungu hivi sasa upeo unaanza kutoka, ile hali ya kukaa sehemu moja, upeo wangu unaanza kupanuka. Lakini
Yaani ulikuwa kuku wa, wanaita kuku wa nini, wa kizungu eh? Sasa unaanza kuwa kuku wa kienyeji.
unajua namna ya kujitafuta. Kwa sababu mzazi ana target kwamba mwanangu ametoka chuo anatakiwa awe sehemu fulani, lakini hiyo sehemu hadeserve.
Muhimu. Umeona eh?
Hakuna mtu anaye deserve kukaa ofisini. Na hakuna mtu ambaye hadeserve kukaa ofisini.
Umeona eh?
Ni wewe mwenyewe utakavyotaka.
Na mimi huwa napenda kuwatolea mfano wa Yusufu. Watu wengi wasomaji wa Biblia wanamjua Yusufu. Yusufu ambaye aliota ndoto nzuri sana kwamba atakuwa mfalme, lakini ndugu zake wakamuonea wivu, wakaona inawezekanaje, yaani tuje tukusujudie wewe, umeona? Lakini fikiria njia ambayo Yusufu alitakiwa apite ili aweze kuja kufika kwenye ndoto yake. Kwa macho ya mwanadamu ni njia mbaya sana. Kwanza aliuzwa utumwani, akaenda akasingiziwa kubaka, akapelekwa jela, yaani mpaka anakuja sasa kumtafsiri ndoto za mheshimiwa huko na kupewa cheo kile kikubwa, ni hapa katikati ameshasota sana. Kwa hiyo tunachosahau ni kwamba ndio mtoto amefika chuo kikuu, lakini hawezi kwenda kuanzia kule juu.
Yeah, hawezi.
Ni wachache wanaoweza kwenda kuanzia juu, lakini kuna njia ambazo Mungu anataka apite, kwa sababu kuna experience anahitajika, kuna network anahitajika, yaani kuna skill fulani nje ya vitu ambavyo amesoma nje ya darasa ambavyo anavihitaji ili aweze kuja kufika kwenye malengo yake.
Nje ya darasa.
Ndio maana mimi huwa si regret kupita kwenye kazi za ndani, kwa sababu moja ya mafanikio yangu ni kuanzisha hichi kituo. Labda wazo la kuanzisha kituo ni kutokana na njia niliyopita, kwamba wengine wanaiona ni njia ambayo sio, lakini mimi nimeigeuza kuwa fursa na opportunity, sio kwangu tu na kwa wanawake wengine, you know. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wajifunze kwamba sio maisha yaanzii juu. Kumsomesha mtoto mpaka chuo kikuu haimaanishi kwamba anatakiwa kuanzia kule. Kama hiyo opportunity ya kuanzia juu haipo na ambayo kwa wengi hakuna, Mungu ana njia zake. Alishasema ufalme wa Mungu unafanana na mbegu ndogo kabisa ya haradali ambayo ni mbegu ndogo kuliko zote, lakini hiyo ndio inakuja inakuwa mti mkubwa, nafikiri kama mbuyu, japo wanasema ni inakuwa sijui jani kubwa, ndege wanaweka nini na nini.
Haradali kuliko zote ya.
Maanake ndio mtoto umeshamsomesha, kumsomesha ni hatua ya kwanza. Sasa anatakiwa aanze sasa Kwenda kufanyia kazi kile alichojifunza, na katika kuanza hawezi kupita njia ile. Ndio maana nikasema Mungu ameshatuambia njia zake sio za kwetu na mawazo ya kwetu sio ya kwake. Wewe unaweza kuona kwamba mimi sasa nikaanzie BOT, yaani mawazo yako ya kibinadamu. Mungu anakutaka ukaanzie kule kwenye kazi za nyumbani. Kwa sababu you never know. Kuna wadada wanapita hapa wanaenda kufanya kazi, kuna watu wanafanya kazi mpaka kwa marais huko, kwa viongozi wakubwa wa nchi hii. Amefikaje? Asingemfikia kwa njia ya kawaida, lakini kupitia Wadada Center anashangaa ameenda kukutana na mtu ambaye from there wanatengeneza network. Mara nyingi hawa watu waga wanaendelea kusaidiana. Anaweza, kuna dada tu alifika nyumbani kwa mtu akamwambia unataka mtaji shilingi ngapi? Kiasi fulani. Hicho hapo nenda. Bye. Tunasema ni Mungu. Hatusemi wadada wote itakuwa hivyo, lakini kuna maana usiwe na expectation ndugu yangu, matarajio. Ukasema na mimi si naenda kukutana na Bakhresa nipe si milioni 100. Kila mtu tu ana bahati yake. Cha muhimu tu cha kujua ni kwamba kila njia unayopita mwambie Mungu,
Nipitishe, nipatie kibali.
nipitishe, nipatie kibali, na kile ninachotakiwa kujifunza, kama ni experience, kama ni network, kama ni nini, naomba uni basi wewe the rest fanya wajibu wako.
Nipatie.
Yeah.
50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.